Dozen Selection.
Promise yangu ilikuwa ni kwamba kile ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii mimi nitakuwa nakisogeza kupitia Dozen Selection, na hii hapa inaitwa Get to Know. Mimi hapa naitwa Danzo. Kama unafahamu vizuri ama umekuwa karibu na mitandao ya kijamii leo, utagundua story kubwa kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamhusu Nandy pamoja na vita ile kutoka WCB Wasafi ama WCB ama Wasafi Media, na ni kutokana na kile ambacho Gerard Hando, mtangazaji kutoka Wasafi ambaye anatangaza kipindi cha Good Morning, alizitoa kuhusiana na Nandy baada ya kufunga ndoa na kuolewa. Kwa urefu zaidi, Mchizi Kichizi amekusanua, so kama haujakutana na hiyo story, hebu rudi nyuma kidogo kwenye page yetu, kwenye YouTube channel yetu ya Dozen Selection ili kupata more updates. Wakati watu wengi wakiendelea kutoa story zao, wakiendelea kutoa maneno yao, wakiendelea kutia comments zao juu ya kile ambacho kinaendelea kati ya Nandy pamoja na Wasafi Media, moja kati ya watu ambao wamefanikiwa kufanya hivyo ama kutia comment yao ni kiongozi wa serikalini ambaye pia ni moja kati ya watu ambao waliwahi kuiburudisha tasnia ya muziki kupitia sauti yake na mpaka leo amekuwa akifanya hivyo. Namwongelea Keisha ambaye kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kuandika ujumbe mfupi ambao ulikuwa umetarget ama amemtarget Nandy. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Keisha aliposti picha ya Nandy na kuandika, "Dear little sis, it's totally business darling. Hata kupanda kwako kuna watu walishushwa, so be humble, it's just a matter of time. Usihuzunike, relax and pray, trust me, huna baya." Then akamtagi Nandy. So hiyo ni moja kati ya comments ambazo of course zimekuwa zikisambaa sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, na watu ambao wamekuwa wakienda nayo walikuwa wana pande mbili. Wapo ambao walikuwa wakisema kwamba Keisha alichokisema yes ni kweli, kwa hiyo Nandy anatakiwa ku relax kidogo na ku chill kidogo, kwa sababu vitu ambavyo vinaendelea vimekuwa vikiendelea kwa almost wasanii wote kukutana na watu ambao wanatamani kuwashusha na nini. Lakini wapo ambao pia wamechukua point hiyo kwa kudai kwamba Nandy anatakiwa kuweka kitu kichwani ambacho ni kwamba kwenye kushuka, kwenye kupanda kwake yeye kuna baadhi ya watu walishushwa ili yeye apande. Kwa hiyo anapokutana na watu wanataka kumshusha ni atulie, kwa sababu it's totally business na all that. Wewe una comment gani juu ya hiki ambacho kinaendelea? Make sure unaniachia comment yako hapo chini ili mimi niendelee kupita nazo, ama ni nini? Hii hapa ni Dozen Selection, mimi naitwa Danzo niliye select kukusogezea Get to Know.
Dozen Selection.